Kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema ni mchezo ambao ulikuwa wa aina yake, ambapo Simba anafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao likiwa kimiani na Kibu Dennis. Hii ni Talent Online TV, asante wewe ambaye umesubscribe. Karibu katika uchambuzi mdogo kuhusiana na mchezo huo wa JKT Tanzania dhidi ya Simba Sport Club. Kumbuka ni Azam Sports Federation Cup ambapo Simba anafanikiwa kutinga tena hatua nyingine. Simba waliingia uwanjani. Tukianzia hapa ni kwamba walikuwa wakiwa pale golini Beno Kakolanya, Israel Patrick Mwenda, Gadiel Michael akichukua kitambaa cha captain kile, lakini Kennedy Juma, Pascal Sergio Wawa, Sadio Kanouté, Peter Banda, Mzamiru Yassin, Kibu Dennis, lakini pia Pep Osman Sakho, Yusuf Mhilu. Hao ndo wanaume 11 ambao waliweza kuanza kwenye mchezo wa leo Simba dhidi ya JKT Tanzania, ambapo wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini pia kwa upande wa substitution alikuwepo Ali, lakini Shomari Kapombe, Henock Inonga Baka, Jonas Gerard Mkude, Abdul Samad, lakini pia Duncan Nyoni, Meddie Kagere, Ibrahim Ajib na Jimson Mwanuke. Hao ndo wanaume pia ambao waliweza kuingia pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili usiku. Sasa mchezo ulikuwa umeanza saa 1 kamili usiku na Simba wakiwa wametinga jezi zao zile nyekundu zikiwa na michirizi meupe, lakini pia JKT Tanzania wao wakiwa wametinga nguo zao zile ambazo zilikuwa na michirizi meupe lakini pia ikiwa na rangi kama ya kibluu bahari fulani hivi ndio. Lakini mnamo dakika ya 26 Kibu Dennis aliweza kuingia kambani na kuitanguliza Simba kuweza kuelekea bao moja ama kuitanguliza kwa bao 1-0 hadi mapumziko. Simba aliweza kwenda mapumziko ikiwa mbele kwa bao 1-0. Bao hilo ambalo nimekuambia limewekwa kimiani na Kibu Dennis. Kipindi cha pili kiliweza kuanza huku Simba wakifanya mashambulizi ya kushtukiza lakini pia sabu zikionekana kufanyika ambapo aliweza kuingia Duncan Nyoni, lakini Pep Osman Sakho, Peter Banda, Mzamiru Yassin pia waliweza kuonekana wakifanya vizuri zaidi. Mchezo wa leo tumeona moja kati ya usajili ambao Simba waliufanya na wengi wakitegemea kufanya mabadiliko makubwa ama mwendelezo wa kile ambacho alikiacha Miquissone na Chama ni Pep Osman na ni Sakho, lakini pia na Peter Banda. Kwa hiyo mchezo wa leo wameweza kuonyesha kiwango kikubwa ambacho pia hata tukiangalia movement ya goli la kwanza litokea kwa Sakho, kitu kama hicho, lakini pia Banda naye ameweza kuonyesha mambo kama hayo. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambao ulikuwa wa aina yake, mambo alikuwa timu zilikuwa zikishambuliana kwa namna moja ama nyingine. Pep Osman Sakho, Peter Banda, usio? Lakini pia Gadiel Michael ni moja kati ya wachezaji ambao pia leo wameweza kuonyesha mchezo mzuri, wameweza kuonyesha utulivu. Yusuf Mhilu pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa vizuri. Tumeona pia mabadiliko ambayo amefanya kocha Pablo Franco kuanzisha wachezaji ambao kidogo kwenye kikosi cha kwanza wanakuwa wapate nafasi. Hapa nikimzungumzia Israeli Patrick Mwenda, Yusuf Mhilu, Gadiel Michael, Peter Banda pia unaweza ukasema, lakini pia Kennedy Juma wamekuwepo pia, nimeona pia wakiwepo kwenye kikosi cha kwanza leo cha kocha Pablo Franco. Kwa hiyo ni kwa hatuwezi tukasema ameweza kudharau mchezo, hapana, lakini ni jinsi gani kwamba kila mchezaji anahitaji nafasi ya kucheza ili kuweza kuonyesha kile alichonacho. Pep Osman Sakho ameweza kuonyesha kiwango kizuri, Peter Banda pia kiwango chake sio kibaya sana. Kwa hiyo hadi mchezo unakamilika ni kwamba Simba ameweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao likifungwa na Kibu Dennis. Huu ni uchambuzi mdogo tu, endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Hakikisha unakaa na sisi. Kumbuka pia kama bado hujasubscribe, una muda wako pia wa kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.